HADITHI za kweli na Mtiga.
Baada ya kuona mateso na manyanyaso yanazidi, ndipo akaamua kuiacha nyumba yake aliyoinunua kwa mkopo pamoja na mali zake, akaenda kuanza upya maisha akiwa na watoto wanne. Kwa kuwa Mama Rwakatare hakukubali kushindwa, alianza maisha mapya pasi na kujua anakoelekea, ila alimuweka Mungu mbele. Akiba aliyokuwa nayo kibindoni ilimsaidia kununua godoro ambalo liliwasaidia kujisitiri na wanaye. Hakika Mungu hamtupi mja wake. Baada ya msoto mrefu, Mama Rwakatare alibahatika kupata fedha mahali alipokuwa anafanya kazi, ndipo aliponunua vitu vyote muhimu vya ndani vilivyohitajika. Akajivika taji sasa la kuwa baba mama, yaani tegemezi na msimamizi wa familia ya watoto watatu wa kiume, akiwemo Tibe, Humphrey, Muta na mtoto wa kike wa pekee anayeitwa Rose. Maisha ya nyumbani kwa Mama Rwakatare yaliongozwa sana na maombi. Alifanya ibada nyumbani na wanaye taratibu. Watu wakawa wanahudhuria ibada nyumbani kwake. Waumini walipozidi, akatafuta eneo kubwa zaidi. Akapata eneo la shule na kuendeleza ibada. Baada ya muda waumini waliongezeka tena, ndipo akatafuta eneo kubwa zaidi. Akahamia Mikocheni na kuanzisha kanisa la Mlima wa Moto mnamo mwaka 1995. Baada ya kupambana kuwalea wanaye kwa muda mrefu, lakini mwisho wake haukuwa mzuri. Alipata pigo tena baada ya watoto wake kwenda mapumziko kwa baba yao wakati wa likizo na kutorejea tena hata likizo ilipoisha. Akabaki mpweke asiyekuwa na mtu wa kumsemesha alipokuwa nyumbani. Mume aliyekuwa tegemezi sasa hampendi tena. Penzi lililoanza kwa tabasamu mwishowe limekuwa chanzo cha mashavu kuloa machozi. Na watoto waliompa faraja nao hawakuwepo tena. Hivyo akabaki mpweke asiyekuwa na tumaini. Alipochoshwa na hali ya maisha ya upweke, akatafuta scholarship ya kwenda Marekani huko Chicago ili tu ajiendeleze kimasomo. Na huko alikaa kwa muda wa miaka 8. Usemi wa elimu haina mwisho kwake ulikuwa na maana zaidi enzi za uhai wake. Aliwahi kusema kuwa siku zote elimu haina mwisho, chuma hunoa chuma. Ndiyo sababu napenda kusoma vitabu licha ya kazi nyingi ninazozifanya. Najitengea muda kwa ajili ya kusoma vitabu. Na hiyo ndiyo sababu Mama Rwakatare alikuwa anatema madini yenye ujumbe mzito kila alipopanda jukwani.
Siriziki na elimu tu nilionayo. Napenda sana kujifunza kutoka kwa wengine. Huyu ameandika nini? Hebu nisome. Ukisoma inakuwa nzuri. Na ndio maana unakuta mimi hata speech zangu ni quality. Zina quality kwa sababu nini? Siridhiki na Biblia tu. Nasoma Biblia na kitu kingine na kitu kingine. Halafu baadaye nikiweka ujumbe wangu unakuwa na nguvu, unakuwa unapenya.
Ilipofika mwaka 2013 mwezi wa 3, ulikuwa ni wakati wa maandalizi ya sikukuu ya Pasaka, sherehe ya kuadhimisha siku ya kufufuka kwa Yesu Kristo. Furaha iligubikwa na simanzi kwa upande wa Mama Rwakatare baada ya kupata taarifa ya kifo cha mumewe Mzee Kenneth Rwakatare. Msiba huo ulitokea mkoani Bukoba, ulifuta furaha ya sikukuu ya Pasaka na kuwa kilio cha ukiwa, ukiwa wa mama na watoto. Mama Rwakatare alibaki mjane, lakini hali hiyo haikumkatisha tamaa. Hakusita kusonga mbele. Aliendelea kuliongoza kanisa la Mlima wa Moto. Alisimama kidete kuendeleza wazo lake la kuwakomboa watoto wadogo wasiende kusoma Kenya na Uganda. Akajikita na kuwekeza nguvu zote kwenye shule za St. Mary's. Enzi za uhai wa Mama Gertrude Rwakatare alipenda kuwa karibu na watu wa rika zote. Alikuwa kipenzi cha watu, hakubagua mtu, kila mtu alikuwa na nafasi yake. Alikula na kusaza na watu wote, alicheka na kulia pamoja na watu waliofikwa na matatizo. Siku moja aliwahi kusema kuwa, sidharau mtu kabisa. Ninakaa na watu wa hali ya chini ili nijue wanaofahamu gani zaidi ya kile ninachokifahamu. Wewe ukifahamu kitu fulani, kuna wenzako wanafahamu kitu kingine. Namjali na kumthamini kila mtu ninayemuona.
Mama Rwakatare alijitoa sana kuwasaidia wenye matatizo. Hakuwa na roho ya choyo. Alikubali kugawana kidogo alichonacho na wasio nacho. Mara kadhaa enzi za uhai wake aliwahi kuwatembelea wagonjwa kwenye vituo vya afya kwa ajili ya maombezi na kuwapatia kidogo alichokuwa nacho. Tarehe 16 mwezi wa 11 mwaka 2016 aliwahi kutembelea wagonjwa waliolazwa katika hospitali ya Muhimbili. Aliwaombea watoto na wakina mama waliokuwa wamelazwa wodini. Hakika tutamkumbuka Mama Rwakatare kwa usemi wake maarufu wa upepo wa kisulisuli. Kama unaukumbuka usemi wa upepo wa kisulisuli ambao ulivuma na kuenea kila kona, kila mmoja alikuwa na aina yake ya kulitumia neno hilo la upepo wa kisulisuli. Siku moja alipokuwa kanisani kwake Mlima wa Moto maeneo ya Mikocheni, alikuwa anafanya ibada ya kuombea wanawake wasioolewa ili wapate wanaume wa kuwaoa.
Wanaume kutoka mashariki, magharibi, kaskazini na kusini waletwe na upepo wa kisulisuli, waletwe mlima wa moto, waangalie wasichana wetu wawaoe. Wasichana wote wenye haja ya kuolewa, kimbia mbio, kimbia mbio hapa mara moja. Kuna upepo wa kisulisuli umeleta mume wako. Pokea mume wako, pokea, pokea mume wako, pokea mume wako.
Kimbia, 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 usipoteze fursa, kimbia, kimbia.
Ukirejea kwenye maandiko matakatifu Hesabu ya 11 sura ya 31, Musa alipokuwa jangwani na wana wa Israel walichoka kula mikate, walimlalamikia Mungu. Ndipo Mungu aliposema kuwa tutawaletea kware kwa upepo wa kisulisuli. Hivyo walishuka kware kusipojulikana na kuenea kila mahali jangwani. Tena hawakuwa na nguvu ya kuruka wala kukimbia, hata mtoto mdogo angeweza kuwakamata. Upepo wa kisulisuli uliwaleta kware kwa wana wa Israel ili tu wapate kitoweo walipokinai kula mikate. Mungu aliwapendelea wana wa Israel kwa kuwashushia kware, kwa sababu kama kuku ni mtamu, basi kuku wa kienyeji ni mtamu zaidi. Na kama kuku wa kienyeji ni mtamu zaidi, basi kuku wa porini ni mtamu mara mbili yake. Aliutumia usemi wa upepo wa kisulisuli kuwaombea wanawake wasioolewa wapate wanaume wenye hadhi ya kuwaoa. Kwa leo naomba tuishie hapa. Tukutane tena siku ya Ijumaa kwa mwendelezo wa hadithi ya Mama Rwakatare. Jina langu naitwa Mtiga Abdallah. Unaweza kunifollow kupitia ukurasa wa Instagram, natumia Mtiga Abdallah the real deal.
Hadithi za kweli na Mtiga.